Watu wa Bungoma hamjambo? Bungoma hamjambo? Bungoma mulembe, muli mwoyo, muli balamu, musangalile. Mwami Yesu itsomiywe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa Bungoma. Hey! Yaani Bungoma iko maneno. Sasa mtakuwa na international stadium hapa. Mechi ile inachezewa any part ile ya Arsenal ama Manchester United wanaweza kuja kucheza hapa. Ninasikia speaker ni fan wa Arsenal na hao wengine ni fan wa hiyo ingine, so msiniulize mimi ni wa kundi gani, wacha ni sawa sawa. So hiyo stadium tutakamilisha, na nishakubaliana na speaker ama na governor wenu ya kwamba hiyo stadium tukikamilisha, we will hand over to the county, na tukihand over kwa county, bwana speaker, hiyo stadium wakati mtu anataka kutumia hiyo stadium alipe. Mtu asiende hapo tu kuhangaika, anaharibu stadium, anaharibu nyasi, anatumia everywhere, alafu anatoka. Hapana. Ili tuweze kuwa na stadium ambayo lazima tuweke management ya stadium. Mtu akitaka kama ni ako na show yake apeleke huko, alipe mang'ondo kidogo, ndio tutumie kuchunga hiyo stadium isirudi nyuma, si ndio? Na kama mtu hataki kulipa aende atengeneze mambo yake kwa barabara, hakuna shida, anaweza kwenda, viwanja ni mingi. Na nishawaambia wale watu matapeli wale, kuna watu matapeli ambao walikuwa na kazi kubwa kubwa wakashindwa because of incompetence, kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya ufisadi, kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya kukosa mwelekeo. Ati wanaenda pale wanatupatia lecture. Mnatupatia lecture kama nani? Bure kabisa. Sijui kama tunaelewana bwana. Wasituletee, tunaelewana? Hii mambo ni kala kala. Kala kala, wacha kuniara. Na nikiamua nilale hapa utafanya nini? Ama tufanye namna gani? Kwani nitakosa mahali ya kulala nikiamua nilale hapa? Si niko na mahali mingi ya kulala?
Safi kabisa mtazamaji.
Baba, while you are away, Ruguta akafukuzwa kazi na SMS. Watu wa Rift Valley wanalia. Angalia hiyo mambo.
Tafadhali nipatie chance ya kwanza, nikirudia tena.
Nakuuliza toka nitoke huko, umeoa mara ngapi? Umeoa ama hujaoa?
Mara moja.
Mara moja.
Nimeacha hayo maneno.
Zile nguo zangu zote ulizochoma bagi mbili ninunue zote ukitimisha, alafu niambie.
Haya, sawa, nitakununia.
Hey, yani ulichoma mpaka nguo za mke wako.
Alichoma mpaka nguo, anamweka dadangu mimba na mtu ambaye ni bibi yake. Si alikuwa ni bibi yake huyo wa kwanza ambaye alimuoa kushinda mimi. Yeye ndiye alikuwa ni bibi yake, si mimi.
Yani dadako mpaka alikuwa amepachikwa mimba.
Mara ya kwanza akamweka mimba, Gidi, sikiza nikwambie.
Eh.
Akamweka mimba ya kwanza, mimi naficha kisirisiri, sijui akatolewa mimba ya kwanza.
Akatoa.
Akamtoa huyo huyo shetani mkubwa akamtoa.
Ehe.
Mimba ya pili akamweka mtoto wa shule, anafukuzwa shule mpaka anaenda kukaa kwa mamangu mkubwa, ikabidi akaenda kuzaa huko, mtoto akafa.
Ai, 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 ai.
Kwani huyo ni bibi yake ilikuwa? Kwani mimi sikuwa kama ni bibi yake. Kumuuliza ndio mwanamume mzima na akili zake ananichomea nguo zangu bagi mbili.
Yaani kumuuliza akachoma nguo zako.
Kuchoma nguo zangu zote.
He?
Eh?
Nyandieka, kumbe kuna mambo umetuficha hapa, mambo mengi ambayo ulifanya.
Ameficha, hakueleza choo, ni haeleza, asificha, akiamua kuongea ukweli.
Na unajua nilimwambia vizuri sana, fungua tu roho yako ili wakati naongea na mke wako ikuwe rahisi. Sasa wewe unanipatia story nusu nusu,
Asinihesabu kama mke wake mimi, asinihesabu kama mke wake. Mke wake alikuwa ni yule dadangu mdogo.
na huyu dadako
Kisha ni mdogo wangu, si mkubwa, mdogo wangu kabisa, mtoto wa shule.
Mtoto wa shule wa.
Alikuwa anamfanyia nini chenye nilikuwa simfanyii mpaka alikuwa anaridhika?
Alikuwa anamfanyia nini?
Okay, ngoja kidogo Ruth, eh. Huyu mtoto huyu dadako na miaka mingapi?
Sasa amefikisha kama 15 years naona mimi.
Kwa hivyo hii ilikuwa ni kama unajisi, kwa sababu ikiwa sasa amefika 15 years inamaanisha miaka 4 iliyopita alikuwa na miaka 11.
Eka 2018 January akamweka mimba ya kwanza.
Bwana Nyandika, unajua unafaa kuwa hata uko ndani sasa hivi.
Alipeana pesa, ilikuwa pelekwe ndani, yeye akapeana pesa kwa maskari, akaacha mpango kwa mjinga kwake.
Hey.